Asante. Kikubwa tumefika salama mjini Mwanza. Pia tumepumzika vizuri, na kuhusu mchezo uliopita nafikiri tu niwapongeze wachezaji wangu, walionyesha mchezo mzuri, walikwenda ndani ya kile tulichokifanya, lakini bahati matokeo hayakuwa yetu. Kwa hiyo tumerudi upande wa mazoezi tukarekebisha vitu vichache ambavyo naamini katika mechi ya kesho, Mungu akipenda, ili tuweze kupata pointi 3. Timu iko tayari, tulishafanya pre-season kama mwezi mmoja hivi, kwa hiyo mpaka sasa hivi timu iko tayari. Ni marekebisho tu madogo madogo ambayo hayo kila siku lazima yafanyike team as a team. Kwa hiyo hatuangalii sana tulimopoteza mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunaangalia timu iliperform vipi, na nadhani matokeo yatakuja tu vizuri. Na hapa ni timu nzuri, timu nzuri ina mwalimu mzuri. Kwa hiyo mchezo wa mpira unajua usimdharau mpinzani. Unaona? Yaani mchezo wa mpira ikishasemwa mechi, hata nyinyi waandishi wa habari mjikusanye hapa. Leo kesho tunacheza Dodoma Jiji. Ina maana ile tayari ishakuwa nini? Ishakuwa mechi. Kwa hiyo mechi ni mechi, haijalishi unacheza na nani. Yaani mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Usimdharau mpinzani. Mpira ni mchezo ambao una matokeo ya ajabu sana. Nafikiri nyinyi wenyewe wote mashahidi. Kwa hiyo mpira si mchezo wa kumdharau mpinzani.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Mwanza salama. Kikubwa ni kufuata maelekezo aliyotupa mwalimu kwa ajili ya mechi ya kesho. So tukienda na maelekezo ya mwalimu basi tutapata ushindi. Ni jambo la kushukuru mimi kurudi Mwanza na kucheza mechi katika uwanja wa Kirumba kwa mara nyingine. So kwangu mimi promise ni kuendeleza kile ambacho nilikiacha. So hakuna zaidi ya kingine. Kikubwa mchezaji anafanya vizuri kutokana na mwalimu. Kwa hiyo nimepata mwalimu mwingine mzuri kwenye maisha yangu ya mpira. So muhimu ni kusikiliza yale ambayo nataka na kushirikiana na wachezaji wenzangu. Hope kila kitu kinaweza kikawa sawa msimu huu. Ni kuwaheshimu opponent, lakini pia na sisi ni uwanja wetu wa nyumbani kwa sababu football haina home and away. Tunacheza 11 sisi na wao 11. So waliojiandaa vizuri ndo anaweza kupata matokeo ya kesho. So kwetu sisi haina shaka ya kwamba wanacheza nyumbani. Unyumbani wao ni fancy tu, lakini ndani ya pichi 11 11.